老头子啊，
Sasa tunakuja bado mzee mzima, hali yake si nzuri sana. Anaishi kwenye apartment ya kijeshi, maana alipewa, maana hii ni bado kupata ajali ya miguu na amekuwa na ugonjwa unaomsumbua muda mrefu, na anapenda kusoma sana magazeti na nini, ili kusudi ya refresh akili yake ikae sawa sawa.
别看，
我能不能看到咱儿子建功立业啊？
老沈啊，你好，干嘛这？
Basi mama anasema wacha sasa nikutengenezea angalau kitu. Jamaa anasema hapana, yaani atengenezewa hata angalau msosi, lakini hataki. Hataki chakula. Nini hata kama kabidi ende sasa kamwandalia angalau kama ni chai au maji, ampatie maji. Mzee anasoma documents muda mwingi sana, anasoma document kwa sababu hali ni mbaya. Leo basi Hongfei yuko na binti amekuja nyumbani sasa kuja kumcheki, yani kumsalimia baba.
看什么呀？
干嘛那么客气？买那么多东西。
我又不是买给你的，快点。
Hamba tufanye haraka maana hapa binti mbeba mizigo kwa dau. E baba. Anahitaji afike home, siri home.
哎呀，别看了，那医生说的话有的时候是夸大其。
Mama anamwambia sasa utasoma mpaka saa ngapi? Kuna wakati mpya unahitaji upumzike kidogo.
自欺欺人，
Lakini mzee hataki kusikia, bado anahitaji kusoma vitu vingi sana.
我也东西吓不到我。
Anapendelea sana kusoma. Mama akabidi amnyang'anye. Haina maana kutumia au kusoma hivi vitu tena kwa wakati huu.
这些西
Meze kwanza vidonge vyake ili vimweke safi, smart.
是
哎，吃药。
Kamata medicine zako. Inabidi mzee ameze kwa sababu ya hali yake. Okay, ase mama anamwangalia tu.
哎，我忘了告诉你了。
Ase, nimesahau kukwambia Hongfei anakuja nyumbani. Amekuja basi mfungulie mlango. Lakini subiri kwanza. Ngoja ngoja ngoja.
哎呀，你躺。
Nipeleke kwenye chumba cha kukaa. Akaambia kwa nini? Mzee kuna siri anaificha huku kwa sababu hizi document pia mtoto asizione. Basi taratibu kabisa kae kwenye wheelchair.
来了来了。
Mama anasema anakuja anakuja, akamleta kwenye sehemu ya kukaa.
哎，妈，
哎，哎呦，李也来了，来来来，快进来，快进来。
Mama
进来吧。
anasema jamani, karibuni. Karibuni sana. Jamaa amekuja na binti.
多说一声呢。
Mbona hukuniambia kama unakuja na mtu? Akamwambia anaitwa Lin Yun. Rafiki yangu tu.
阿姨，这个是我买
Anti tumemletea na anko hapa na vitu vingi tu zawadi.
营养品，对叔叔身体有好处，拿着吧。
Na kuna vitu vya kutumia mzee kwa ajili ya kurejesha afya yake.
爸，哦，回来了，快坐，快坐。
Ame baba vipi? Shikamoo. Eh?
爸，你身体怎么样了？
Unaendeleaje sasa? Vamba kidogo sio mbaya. Kila siku nazidi kuwa bora. Lakini mama anajua siri.
愣着干什么？赶快给孩子洗点水果。
哎，大爷，你坐下来跟鸿飞聊，
Akaambia usijali, mimi nitakaa na Hongfei.
在厨房呢。哎，
Pia nitakusaidia hapo hapo jikoni, usijali. Twende. Bibi akawa mchangamfu kumsaidia mama yake na Hongfei hata pale jikoni kwamba anaweza kaandaa chochote kitu akapata.
真不错，抓紧的儿子。
Aha. Sasa si kumbe nafasi binti mrembo mwenyewe namna hii.
来看看我爸，
Akaambia huyo amenipa company tu kwa ajili ya kuja kumsalimia baba, lakini hatuna mahusiano wao karibu wa kimahusiano wa kimapenzi mimi pamoja naye.
真是好东，你还嫌我不好啊？
哎呀，老头子，
Ni rafiki yangu tu. Akaambia sasa ndo nafasi ya kutengeneza kuwa na ukaribu naye.
我都习惯。
Umchumbie ikiwezekana pia. Akaambia sidhani.
谢谢。
哎呀，来坐。
Bibi akaenda kuosha yale matunda.
叔叔，看到你身体好多了。
Hapa nafurahi sana kumuona baba akiendelea vizuri. Hongfei aliniomba sana tuje tutembelee nyumbani.
队里担心您的啊，也睡不着的。
Kabidi nimkubalie kama rafiki yangu wa karibu sana. Yaani sisi tu ni marafiki wa karibu mno.
你不好好训练，担心我糟老头子干什么？那谁让你是我爸呢？臭小子，我告诉你啊，家里的事儿用不着你操心，你给我好好工作，多拿荣誉啊，算给我添了药了。
Halafu kingine
是是是，我
Unapaswa kuoa bwana sasa hivi. Utakaa hivyo hivyo mpaka lini sasa? Hata kama ni kazi ya jeshi. Mara mzee alitegemea kwamba basi watakuwa ni mchumba wake. Ni jamaa anamkataa kwa mbali mbali, ila anajua kwamba ni binti ambaye pia anamuelewa. Mara mzee hata kushika ndizi imekuwa hali ni mbaya. Anaficha kwamba anaendelea vizuri, lakini mzee mzima hali yake ni taabani. Hali ya mzee sio nzuri. Basi haraka sana alete dawa. Mjomba sasa kaingia huko, search search dawa ziko wapi? Akakuta dawa ziko hapa, pia kuna zile document za maelezo na mzee akufunika vizuri yani. Dokumenti hizi zinaeleza kwamba mzee kwa maradhi aliko nayo, yani yeye sio rahisi sana kupona. Ana miezi kadhaa iliyobakia ya kuishi. Jamani, amefanya haraka, ashagundua na amekuja na kile kikaratasi kama mkamata.
来，叔叔，
Ah, mjomba akawa anaangalia. Eh bwana, Chale na cheki babake, manake sio kupona. Hii inakuwaje sasa? Ewa. Alo. Aisa.
爸，
Akamuuliza baba,
为什么要瞒着我？
kwa nini umeficha siri kwangu? Leo mtoto amegundua siri kwamba baba sio kupona.
我是不愿拖累你。可你，
Akamuuliza, unamaanisha nini kusema nimekuficha siri? Eh?
我想问，
Nataka nijue baba, kwa nini umenificha hizi siri sasa? Eh? Kwa nini? Kwa nini unifiche hizi siri baba? Kwa nini? Mzee alimtazama. Yes. Kwa ghadhabu, hiyo kama vile anamuelekeza.
我是一个军人，当年在战场上，我从来没掉过队，
Anambia nilibidi nifanye hivyo kwa sababu mimi ni mwanajeshi kama ilivyo kwa wewe.
但是
Na huwa sisi katika sheria ya nchi hapa tuhesabiani kama baba na mwanaye.
国家公我的战友，
Wewe ni rafiki yangu pia. Sipendi nikubebeshe mzigo wakati mimi nimefeli. Inabidi uendelee kuendeleza kazi ya taifa.
我的耻辱
Sitaki kuona hivi, ndio maana nikakaa kimya. Tena sikiliza.
也是你的失职。
Sitotaka nisikize upuuzi wako. Hongfei, usiseme zaidi hapo. Kumbuka,
里头有你妈妈照顾，
niko nyumbani, mama yako ananiangalia. Kwa hivyo lazima niwe vizuri tu.
就
Fanya kazi kwa bidii, tengeneza heshima yako, endeleza heshima yako.
罪犯多做一件对社会有意义的事儿。
Kukamata wahalifu wengi sana hakumaanishi kwamba wewe ni bora sana katika jamii. Lakini kupunguza chanzo cha wahalifu basi inawezekana ni jambo bora zaidi.
我不在了，埋在地里。
Mimi naweza nikaenda nikazikwa, utakuja kuniona, utakuja kunipatia maua. Yes, yote ni njia.
现在我这坟头着
Utakuja kuniwekea maua katika kaburi langu.
有权也。
Na mimi nikiwa chini ardhi nitakuwa na tabasamu siku moja kwamba nimemsaidia rafiki yangu wa jeshini. Siku moja nitakumbuka hilo kwa sababu haihesabiki kwamba mimi naye ni mtu na mwanaye. Tukiwa jeshini, maana tuna kazi moja. Acha lilia. Anajua babake sio kupona, atakufa tu. Oh, se. Ewane. Ese.
还有另外，
Lenin. Bibi Lenin alito.
谢谢你，
Akaambia asante sana
沈叔叔，来，
kwa kuwa karibu na Uncle Shen Hongfei. Natamani siku moja ningeliwaona mko pamoja.
好的干，
叔叔，您放心，我一定努力工作。
Akaambia uncle, nitafanya kazi sana.
好，那就好。
Hicho ni kitu kizuri. Atapambana juu chini kuifanya kazi yake kwa weledi mkubwa, na atashirikiana na mtaalamu taasisi huyu hapa Shen Hongfei. Mzee hatopona kwa ugonjwa wake, yani atakufa tu. One day, one time and always. Sasa wanatoka kule, Binti anajua kabisa kwamba mzee sio kupona na Sheng Fei pia anahuzunika kwa sababu ya babake. Itakuwaje hatua inayofuata katika sehemu itakuwa hii sasa ni episodi ya 38 tunakwenda kwa ukaa kijanja.